We need to hear from you the tactical preparation of Azam FC ahead of tomorrow's game, derby game against Simba Sports Club.
Thank you very much. And hello, everybody. For tomorrow, the tactical part, I think I will tell my players, not you. But we are working. The most thing we are doing for now is recovery, because we travel a lot and it's not easy. We are a bit tired, especially for the national team players. They were in Rwanda, they come direct to Singida. It wasn't easy for them. And after that, we come back, and the travel was also difficult. So we are going, the most important is to recover and to be fit tomorrow to play against this big team, Simba.
Okay. Nikaribishe maswali matatu kwa mwalimu.
Simba is not a small team. It's one of the best here in Tanzania. And according to the game they play, you see that they play very good. They play very good. And it's not the same like when you play against the other team. I don't want to tell the name. Somebody can interpret it bad. But Simba was in group stage of Champions League. We were in Confederation. So we are going to play an African game tomorrow. And when you play an African level, African game, you have to increase your level. So we are going to be, we must be tomorrow very good, better than Simba in each level to expect to win. And it's not easy.
Okay. Third question. Coach.
First round, we won 7 and we draw 8. So for the second round, we want to change this, to stay unbeatable and to win more than draw. And it's not easy because it will be, I told to my players that it will be more difficult because everybody will play in order to beat us for the first time. So we have to increase our job, we have to be more clever, to be more focused in our game. And as I can say it one more time, it will not be easy, but we have to believe in ourselves, to go to the pitch with this mentality to win the game and to play full game from the first whistle of the referee till the end.
Okay. Karibisha swali la nne kwa mwalimu.
It's better, we feel better. But according to the change, I told you it's really difficult. We play each 2, 3 games, or 3, 4 days. So if you don't rotate, you are going to have more injury. So, and also because I'm players who are close, if I put one or another one, the level of the team is not going down. So I let everybody to have its chance. And if you work hard during the training, you are sure you are going to play. So I don't trust only on 11 players, but I trust to all my group. And I want my players to work. And I want to be also fair. That means if you work hard, if you work better than another one, you have to play. Because I consider that football, you work during the week, and after that, you have a gift. The game is a gift. The game is a gift because, sorry, my English is bad. I don't know if you understand what I say. When you go to the pitch, it's why, because you work hard for that. I want my players to enjoy the game because the merit. You work hard and you take something. I don't want only because you have a name, so you go to the pitch, you play all the game because your name is this one or that one. You have to work, man. You have to work.
Swali la mwisho kwa mwalimu. Last question.
Coach, you are playing at your home ground, and it's a game that most of fans, they are so intense to see it. Any call to Azam FC fans?
A long time we didn't play home, so I hope they are going to come to help us to win this game, because one more time the game will be really difficult. So when something is so difficult, you need also your fans, and if they come in the pitch and they push us, they will help us to win. It's really important for them to come and to enjoy with us.
Okay, thank you coach, and wish you all the best.
Asante, habari za asubuhi. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuweza kutufikisha na salama siku nyingine tena. Sisi kama wachezaji kwa upande wetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumetoka Singida, tumepata matokeo na tumesafiri salama pia kufika Dar es Salaam na tumefanya mazoezi yetu ya kwanza jana na leo tunaenda kufanya mazoezi yetu ya mwisho kuelekea katika mchezo wa kesho. Kwa sisi kama wachezaji tunaujua umuhimu wa mechi ya kesho, ni tunacheza na Simba ambao ni timu kubwa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunajua ni advantage kubwa sana kwa upande wetu sisi kuonyesha kile ambacho mwalimu anatufundisha kila siku katika uwanja wa mazoezi.
Sawa, nikaribishe maswali kwa mchezaji.
Kwamba michezo miwili ya tulikutana nao nyuma tulikuwa vizuri pia, na tunaamini pia kupitia mchezo wa kesho tutafanya vizuri, kwa sababu mwalimu katika michezo ambayo mingine imepita, mwalimu alishaona kwamba tumeteleza sehemu gani na tumefanya vizuri sehemu gani na tumerekebisha katika kila idara ambayo wenyewe walimu wanaona. Kwa sisi kwa upande wetu tunamwomba tu Mwenyezi Mungu hiyo siku ya kesho aweze kutuamsha salama na tutatoa kile kilichokuwa bora katika upande wetu sisi kama wachezaji na benchi la ufundi kama mwalimu alivyosema.
Huwa mnazungumza nini mkiwa na wachezaji wenzako kutokana na ubora wa Simba hivi sasa kuelekea mchezo huu?
Waga tunazungumza mambo mengi kwa sababu tunajua Simba ni timu kubwa na sisi kama Azam tunajiandaa kucheza na timu kubwa kama hizi. Kwa hiyo hata sisi wenyewe pia sisi ni timu kubwa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tupo tayari kucheza mechi kama hizi, kwa sababu mechi kama hizi bwana ndo hata sisi wachezaji pia tunakuwa tunafurahi kuzicheza. Kwa sisi kama wachezaji huwa tunapeana morali, tunatiana nguvu, tunaombeana ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo. Kwa upande sisi hapa inatupa tafsiri nzuri, japokuwa kwamba tulipocheza na michezo hii mingine iliyopita hakuwa mwalimu huyu ambaye amekuja sasa hivi. Kwa sisi kwa upande wetu kwamba tunaendelea kupambana na kuonyesha kile ambacho mwalimu anatufundisha kila siku katika uwanja wa mazoezi. Kwa sisi kama wachezaji tupo tayari kupambana katika mchezo wa kesho na kuonyesha kile kilichokuwa bora kwa upande wetu, kwa sababu mechi ambayo ni tunacheza nyumbani kwetu.
Sawa, swali la mwisho kwa mchezaji kama lipo, kuongea na mashabiki wa Azam FC kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba.
Ni kweli tuna mechi kama 4 hivi 5 hatujacheza uwanja nyumbani, na sisi kama wachezaji tunawaomba mashabiki wetu waweze kujitokeza kwa wingi kutusupport, maana support yao ni muhimu sana kwa sababu mechi ya kesho tuko nyumbani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kuja kutusupport kwa wingi na kuja kujionea kesho kupata furaha ya pointi 3 katika mchezo wa kesho.
Nikushukuru sana na niwatakie kila la heri kuelekea mchezoni wa kesho dhidi ya Simba.
Asante.